Karibu tena. Kaunti ya Lamu tayari imekamilisha fainali ya mchuano ya timu 30 katika wodi zote 10 za Lamu kwa vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 19. Lengo kuu likiwa ni kuwachagua wachezaji bora wa kandanda ili kuunda timu moja itakayowakilisha kaunti hiyo katika dimba la Talanta Hela linalotarajiwa Desemba mwaka huu hapa jijini Nairobi.
Dimba la Talanta Hela linalodhaminiwa na Rais William Ruto likihusisha vijana chini ya umri wa miaka 19 kutoka kaunti zote 47 humu nchini. Katika kaunti ya Lamu, dimba hili limeweza kung'oa nanga na tayari fainali kati ya Kizingitini FC na Barcelona FC zimeweza kucheza katika uga wa Bright Star eneo la Shela kisiwani Amu. Lengo kuu ni kuwachagua vijana hodari mashuhuri wa kandanda kutoka kaunti ama kutoka wadi zote za Lamu ambao wataweza kuwakilisha timu ya Lamu katika Hela Cup inayotarajiwa Disemba ya mwaka huu.
Lakini muhimu ya hizi mechi si ushindi vile, lakini tulileta a technical team ikiongozwa na former coach Muhammad Khairi na pia coach Rajab wa coach wa Kenya Beach Football ili waje kutusaidia kwa identify talents na tuchague timu ambayo itawakilisha Lamu County. Wao hiyo kazi wameshafanya, na hivi karibuni tuta unveil wale maplayers ambao watawakilisha Lamu kwa hili dimba.
Hatutaki kuachwa nyuma. Ujue ya kwamba Lamu iko na timu ambayo iko Division 2 Deep Sea, na Lamu pia ndio iko na timu ya national ya beach soccer. Kwa hivyo tunataka kuwa mbele, na kama gavana wetu alivyotushauri na mapenzi yake, tunataka kuwa tarehe 12 wakati timu ya mwisho inacheza itakuwa timu ya Lamu na ile timu nyingine ambayo hatujui.
Ni vizuri kukuza talanta na tumeona timu yetu ya Kizingitini ilienda hadi ikakuwa runners up katika national games. Kwa hivyo hata wazazi wetu tunawaomba warelease watoto watakapokuja kwa camp ili wajiandae kwa hiyo tournament ya tarehe 12 Disemba.
Vijana chini ya miaka 19 wengi wao wako mashule, ni wanafunzi. Hata nilivyokuwa nikiwa introduced, nikiwauliza kila mtu ananiambia yuko form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa hivyo hao wote ni wanafunzi na hatutataka kucompromise elimu yao. Kwa hivyo tutawawacha wasome, lakini kuna wakati wakiwa half term, wakiwa kwa likizo, tutawaita ili tuwaweke kwa camp na tulete wakufunzi to train.
Kizingitini FC imebuka kuwa mshindi kwa mabao 2 dhidi ya Barcelona iliyopata bao moja, ambao ni timu inahusisha vijana kutoka shule upili ya Lamu Boys. Kizingitini FC, ikumbuke kwamba katika mechi zilizohusisha shule zote za upili humu nchini mwaka jana ilibuka kuwa na nambari 2, na kama tulivyoweza kuwasikia viongozi waliohudhuria mchuano huu katika uga wa Bright Star Shela wakiongozwa naye gavana wa Lamu Issa Timamy wamethibitisha kwamba wameweka mikakati kabambe ili kuona kwamba Hela Cup inayotarajiwa Disemba katika fainali wataibuka kuwa washindi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.